Fika hapa ilikuwa inakunya ovyo, inajisaidia ovyo, na leo nimeshuhudia kwa macho yangu watu wanatema mate karibu na kisima. Kwa hiyo baada ya kutibu haya maji yatakuja kutuletea maradhi. Mtu anapotema mate tunaona kwamba kuna maradhi ya homa ya ini, kuna maradhi ya kifua kikuu na maradhi mengine. Lakini hata hivyo na maji baada ya vipimo imegundulikana kwamba kuna vimelea ambavyo vinaweza vikasababisha kipindupindu. Sasa kama serikali ya wilaya tukiendelea kuachia tu jamii waje wachukue, ina maana jamii yetu tutakuwa hatujaitendea haki. Ndio maana ukakuta leo tumekuja kamati ya usalama ya wilaya ikiongozwa na mie mwenyekiti wa kamati ya usalama kuja kutafuta ule usalama wa watu. Na usalama wa watu ni kuwaondoa katika maeneo ambayo si salama. Kwa hiyo niendelee kuambia jamii kwamba tuondoke, tuachie mamlaka. Wakija wakituruhusu maji tutumie, tutatumia, lakini kwa sasa hivi tayari ishaelekezwa kwamba maji hayafai, basi turizie. Lakini kama serikali ya wilaya ikiwa ndio wasimamizi wakubwa wa ulinzi na usalama wa wilaya, tutahakikisha kwamba tunaleta ulinzi wa kutosha katika maeneo haya ili wale wanaokuja wasipate kushuka huku zaidi ya wale wanaofanya shughuli zao za uvuvi pamoja na mwani. Kwa hiyo niendelee kuwaomba jamii yangu, hususan jamii ya Micheweni ambao ndio waanzilishi wa hili jambo, tushirikiane kwa pamoja kuwakataa ama kukataa hiki kitendo ambacho kimetokezea. Kwa hiyo mashirikiano ya pamoja baina ya wananchi wenyewe wa Msuka, basi tutaweza kufanikiwa na huyu bilisi ama hii imani ambayo tayari imejengeka, basi tutaweza kuipunguza. Kwa hiyo niwaombe jamii wasione kwamba labda tumeonewa, bali hii yote ni kwa usalama wetu, na nyie wenyewe mnakiri kwamba tukiingia kwenye kandaa tu mavi yapo, kwa sababu jamii iliyopo ni kubwa, maeneo haya hapana vyoo, lazima tutajisaidia kwenye kandaa. Tukijisaidia kwenye kandaa, uchafu ule utakuja kwenye kisima. Kwa hiyo leo nguvu za wilaya tumekuja na tumelifanikisha. Basi kila mmoja turudini nyumbani. Kuna watu leo ya 4, leo ya 5, basi turudini nyumbani kwenda kupumzika.
Na pengine sasa mtawajengaje kisaikolojia wananchi ambao walikuwa wameamini maji haya ni dawa?
Mimi niendelee kuambia Wizara ya Afya waendelee kutoa elimu kwa jamii, kwa sababu jamii yoyote tunapowapa elimu basi watafahamu tu, sio tubakie ofisini kuiachia wilaya. Tuendeleeni kutoa elimu. Wizara ya Afya, kitengo cha afya kiendelee kutoa elimu, na mie nimeona kwamba wameanza kutoa elimu. Kwa hiyo wajitahidi kitengo cha elimu ya afya kutoa elimu kwa jamii.